Mi nadhani kitu pekee ambacho wamekihitaji wazee ni trending tu, kwa sababu hakuna cha msingi ambacho,
Subiri kwanza. Unasema?
yes, mi kitu ambacho nakiona wamekifuata wazee ni trending tu, kwa sababu yes, kwa sababu kama wangekuwa kweli wanaotaka mchezo huu, mchezo kwani si umeahirishwa mara mbili?
Kwa wazee wa Simba wanataka kutrendi.
Mara ya kwanza kwa nini hawakutoka hadharani na kusema kwamba usiku ule baada ya press ya Simba, kwa nini hawakusema tunautaka mchezo, kesho tunapeleka timu uwanjani? Kwa nini baada ya wenzao kugoma ndo waje na press yao kwamba bwana sisi tunahitaji kupeleka timu uwanjani? Unajua kuna muda tunaukosea sana heshima mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni moja kati ya dabi kubwa kabisa Afrika hapa, lakini vitu ambavyo tunavifanya yani havipo kabisa kwenye mpira. Unajua kwenye hizo nchi za wenzetu hivi vitu vinavyoendelea Tanzania, wanaweza wakakaa wakatuangalia afu wakasema hivi hawa kweli wapo serious na mpira wa miguu au hawapo serious? Kwa sababu sasa hivi dabi imetoka kwenye pitch tarehe 15 imehamia kwenye dabi ya wazee kwa ajili ya maneno. Yani imefikia hatua sasa hivi kuna vikao vingi utazani kuna kitu ambacho wanakifukuzia cha msingi zaidi. Kwa sababu mimi nadhani bodi ya ligi wanajua kitu gani ambacho wanapaswa kufanya. Yanga wao wamesema hawatocheza mchezo huu kwa sababu ambazo wamezitaja wao kama wao. Simba wanashinikiza kwamba Yanga lazima ucheze huu mchezo, msitukimbie, mnatuogopa. Yanga hawajawahi kutoka hadharani kusema Simba Sports Club tunawaogopa na hatupeleki timu uwanjani. Kila mmoja abaki kwenye msimamo wake ambao anaamini ni sahihi. Kwa sababu sasa hivi hao ambao wanajionyesha kwamba wapo kimbele mbele wanautaka huu mchezo, tunapata kuelewa kwa nini wanautaka mchezo.
Ndio.
Ukiniuliza kwa nini wanautaka mchezo, msimu huu mpaka sasa hivi hawana kitu chochote ambacho wanakigombania zaidi ya ligi.
Ah.
Na ndio maana umeona nguvu zao zote wamehamishia huku. Lakini kwenye 1 na 2 Yanga ndo mwenyeji wa mchezo. Yanga ndo anapaswa kuandaa kila kitu kuhusiana na mchezo wao. Simba si wanajiamini kwamba wanahitaji kwenda kucheza huu mchezo na wanahitaji kwenda kutafuta alama tatu ambazo zitawafanya wao kurejea kileleni na kuweza kuupigania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wanapaswa kusubiri mpaka siku ya tarehe 15 kwa sababu kanuni zipo. Kama Yanga hatopeleka timu uwanjani, wao watanufaika na hicho ambacho kitaamuliwa na bodi ya ligi. Lakini kuanza sasa hivi kuita press kila kukicha na kuanza kusema kwamba wewe lete timu uwanjani usitukimbie, haina maana na haiwezi kaleta maana yoyote ile, kwa sababu leo hii ukimkamata mzee wowote yule ambaye anaongea hivi, ukimuuliza je, siku ya tarehe 8 usiku kipindi timu yako imeandika barua kwamba haitocheza huu mchezo, ulikuwepo wapi kuitisha press na kusema bwana tupelekeni timu uwanjani?
Ndio.
Hawezi akakujibu cha zaidi, anaweza akajawa tu na hasira akakujibu vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo kama walishindwa kutoka mbele ya hadhara na kusema tarehe 8 tunapeleka timu uwanjani, leo hii haiwezi ikawa na mantiki yoyote ile. Cha msingi ni wao kusubiri na kuiandaa timu yao kwa ajili ya kwenda kuuendea mchezo huo wa tarehe 15. Kama Yanga hatofika, mimi naamini bodi ya ligi itachukua maamuzi ambayo yanaonekana ni sahihi, lakini yote kwa yote hili saga linazidi kuuchafua mpira wetu.
Du. Sawa, Nira Juma huyo anatundika daruga namna hiyo akisema ya kwamba wazee wa klabu ya Simba ni kama vile wametafuta kutrendi tu.
Baki siku chache kufika tarehe 15. Atakaye kuja uwanjani atacheza, kitakachotokea mwamuzi anasubiri dakika zake zile ngapi za kusubiri timu,
Ni 30 15 zile.
15.
15.
anasubiri dakika zake 15, akimaliza anamaliza mechi.
Watu wanapewa pointi 3.
Watu tunawachia saa 72 wanamaliza, wanatoa alama 3. Kama ni nini kitakachoendelea? Mimi niseme kitu kimoja.
Yaani shida unajua inakuja wapi Sister Lema? Kabla ya mechi si kuna pre-match meeting?
Ila wote usipoenda si unapigwa adhabu.
Ile unapigwa tu adhabu.
Ile unapigwa
Unapigwa
Unapigwa adhabu.
adhabu, unapigwa adhabu.
mwenyeji wa mchezo.
Utapigwa adhabu.
Mwenyeji wa mchezo kwani ni nani?
Kwani mwenyeji wa mchezo
Si Yanga.
Ni Yanga.
Nani anapaswa kuandaa mchezo?
Ni Yanga.
anaandaa nini?
Hajaomba uwanja, uwanja kaomba.
Ule si uwanja. Uwanja hajaomba.
Ameomba uwanja.
Hajaomba. Na hajathibitisha uwanja wake wa nyumbani utakuwa ni upi kwenye mchezo huo.
Na anaweza akaibuka kesho akasema tunaenda kucheza Hassan Mwinyi Tabora.
Wewe umepeleka marefarita Mkapa.
Mkapa. Umeona? Kwa hiyo mimi sikuona umuhimu wa wazee wangu wa upande wa pili kujibu mapigo, japokuwa hivi vilabu ni vya wazee.
We jana ndio ulikuwa unasema tuheshimu wazee.
Wazee. Ndio nataka nirudi pale pale. Wazee tunawaheshimu, lakini yani kurudi kuja kujibu, yani kung'ang'ania sana mchezo. Kuna wakati Yanga hawakuwa wanazungumza kuhusiana na mechi. Yanga ukiona wamepoa, wakitulia. Yani Yanga wakitulia.
Rehema nimemtafuta hapa afisa habari wa bodi ya ligi kuu ya Tanzania bara Karim Boimanda, pengine naye tumsikilize aweke maneno mawili matatu katika hili. Karim Boimanda, habari ya jioni.
Salama, habari.
Mungu ni mwema sana. Hapa ni Bongo FM na unasikilizwa sasa hivi Tanzania mzima wanakusikiliza hivi sasa. Nataka kujua kidogo kutoka kwenu bodi ya ligi kuu namna ambavyo mnajiandaa kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao umekuwa na maneno mengi nje ya uwanja.
Tunaendelea vizuri, tunaendelea vizuri. Leo ni siku nyingine katika siku kadhaa ambazo tumezitumia kufanya maandalizi ya huo mchezo, na kwa maana ya status tumefikia wapi, tuko vizuri, kwamba tunaendelea vizuri, hatuwezi kutaja kwa asilimia ngapi, lakini tunakwenda vizuri alhamdulillah.
Haya maneno ambayo yanazungumzwa nje ya uwanja, mara hatuchezi, mara mlete timu, kwenu nyie mnayachukuliaje?
Wanazungumzwa na nani?
Jana wazee wa klabu ya Yanga walikutana na wakasema ya kwamba hawatacheza huo mchezo,
Sikupata nafasi ya kuwasikiliza wala kuwatazama, sikupata nafasi. Kwa hiyo siwezi kucomment kwenye maneno ambayo sijayasikia kutoka kwa mhusika.
lakini Yanga wenyewe wanasema kitu gani katika hili? Wako tayari kiasi gani? Kwa sababu wao ndio wenyeji wa mchezo.
Sisi tunacho kama waendeshaji na wasimamizi wa ligi, jukumu letu ni kupanga ratiba na kuishare kwa wadau. Kwa hiyo tulipanga ratiba ya ligi ukiwemo huo mchezo ndani yake, na utakumbuka kwamba tulifanya maboresho ya ratiba. Haukuwa mchezo peke yake, kulikuwa na michezo kadhaa ambayo ilifanyiwa maboresho na tukashare na wadau wote. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, sisi wajibu wetu unakuwa umekamilika. Hatusubiri sasa kuambiwa chochote na yeyote. Tunachokifanya ni kuendelea kuexecute hiyo ratiba, na ndicho tunachokifanya sasa hivi.
Na vipi kuhusiana na swala la uwanja, itakuwa ni Benjamin Mkapa Dar es Salaam ama kuna jambo lolote?
Kwa mujibu wa ratiba ni Benjamin Mkapa. Ratiba tuliyotoa sisi inaeleza kwamba ni Benjamin Mkapa na hakuna taarifa nyingine yoyote zaidi ya hiyo.
Aha, pengine nini hasa linaweza kuwa neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia Bongo FM?
Tuendelee kuvuta subira, wakati tutakapofika tushuhudie ladha za ligi kuu ya NBC. Tumesaliwa na mizunguko miwili pamoja na huo mchezo mmoja ambao uliahirishwa. Kwa hiyo jumla tunatarajia kushuhudia michezo takriban 17 ili tutamatishe msimu wetu, na baada ya hapo basi tuendelee na mambo mengine.
Karim Boimanda, tukushukuru sana na tukutakie jioni njema, lakini pia maandalizi mema kuelekea katika mchezo wa dabi.
Asante sana.
Din din din.
Tiririri.
Nani kasema dabi haipo?
Si Yanga?
Ah, sawa. Ehe. E bana.
Nilikuwa naongea, mimi nilikuwa nasema hivi. Na ukiangalia, mimi nataka nijibu kauli yako Nation.
Eh.
Mimi nachosema tu ni kwamba kwa nini wazee walitoka wao kuwajibu leo?
Eh, eh.
Yani kulikuwa hakuna tija ya wazee wa upande wa pili kuja kujibu. Wazee waheshimiwe, lakini sikuona logic ya wao kuja kusema, inakuwa ni kama ni majibizano, japokuwa tumepata starting point kwamba hivi vilabu ni vya watani wa jadi.
Eh.
Ukiangalia hata uasisi wake. Kwa nini tumefikia kote hapa? Ni wasimamizi na waendeshaji wa mpira kuchukulia mambo kiwepesi wepesi mpaka yanafikia hatua sasa hizi mpira wa miguu Simba na Yanga imekuwa ni vita.
Wepesi wepesi.
Lakini kama kungekuwa na sheria zinafuata taratibu, leo watu wanajisikia tu hatutaki kuja, watu wanasema hivi na wanabebewa bebwa tu na mbeleko mbeleko. Ndio maana sasa inafikia kwenye hatua huu mpira unafikia kwenye uadui. Lakini wazee wa Simba wako vizuri kusema ni utani wa jadi, ni sawa kabisa. Na sisi Gen Z ya zamani, jigoo kidogo, zamani ilikuwa ni utani. Watu wanafikia hatua hadi ya kunyoana vipara Kigoma huko. Mtu Simba akifungwa anaye kabisa mnije mninyoe, na watu wanamnyoa. Mwingine ukafikia hatua watu wanasema oh, mje mnichukulie mke wangu. Sasa huku tulikokuwa tunaelekea ndo kubaya, ambako ndo huku tulikofika. Lakini kwa vijana wa sasa hivi wanachukulia hii ni vita kubwa, yani kwamba mtu wa Simba hatakiwi kuzungumza habari za Yanga, mtu wa Yanga hatakiwi, wanakosea. Na kama usimamizi wa sheria na taratibu, wasimamizi wenye dhamana wangekuwa wamesimamia vile taratibu ambazo zinapaswa, isingekuwa imefikia huku. Kuna mzee hapo kasema mbona wenzetu wanawafunga wenzao goli 5, wenzao wana. Sasa kama wakitaka wafukue hayo makaburi, vilabu vyote viwili hivi vimenufaika na makosa ya kibinadamu kwa waamuzi. Si Yanga, si Simba. Si msimu uliopita, si msimu huu. Mzee anasema kwamba wenzao walikuwa wanashinda goli 5, kwa hiyo yani marefari walikuwa wanawapendelea.
Walikuwa wanapenyeza rupia kwa zile timu 8 ambazo zinadhaminiwa.
Walikuwa wanapenyeza rupia kwenye timu zinadhaminiwa. Mimi sikubaliani na hicho kitu. Sitaki kuniambia leo ina maana mdhamini wa Yanga aende akawalipe hela kila siku kwa akikutana na Mashujaa, akakutana na Pamba, wakakutana na Coast. Sababu issue ya Coast ni nyingine toka mahusiano ya kuuziana kwa Bakari Mwamnyeto, unajua tangu kipindi kile.
Yes.
Kwa hiyo Coast usiwaingize hapo kwa sababu ni makubaliano ya kuuza mchezaji,
Katika watu ambao wamewachangia alama tatu za Yanga za kuwa kileleni, Simba nao ni mmojawapo, mkumbuke.
kwa sababu si alimfunga Kwa hiyo hili swala la kusema kwamba sijui wamepenyeza rupia, hapana.
Yes.
Mimi nasema Simba na Yanga ni watani wa jadi. Kama sheria na usimamizi wa mpira wa miguu utaendelea kufuatwa, taratibu zitafuatwa. Mwamuzi amefanya makosa anakwenda kufungiwa miezi mitatu, miezi ambayo ligi inaenda inasimama. Piga miaka mitatu.
Ndio.
Yaani piga miaka mitatu, akitoka huko Elisasi akirudi anakuja kusahau kama kuna timu ilikuwa inaitwa ile inaitwa iloshuka daraja ile Ken Gold.
Ken Gold.
Piga muda mrefu. Lakini hivi matokeo tutarudi angalau msimu huu tulikuwa tunasema mwaka jana kulikuwa na maboresho, angalau waamuzi. Tumeenda raundi ya kwanza vizuri kabisa kama mnakumbuka. Mpaka mzunguko wa kwanza unamalizika kidogo unaona kabisa kulikuwa na ile fair unaiona. Baba tulivyokuja mzunguko wa pili, la la la.
Si ndo lala salama hiyo?
Unaboa, yani unaboreka kutazama mpira, unaboreka kwenda uwanjani, unaboreka, yani unaona ni vitu vya ajabu. Mimi napata bahati ya kwenda kwenye viwanja kutazama, yani kutangaza mpira hivi live na uona. Asikwambie mtu Nation, ni aibu. Ni aibu. Yaani vitu ambavyo vinafanyika Nation ni aibu. Lakini kama wasimamizi wa mpira wangekuwa strict na sheria na kanuni, Simba na Yanga ni watani wa jadi.
Ndio.
Tumezikuta vilabu watani wa jadi na tutaondoka duniani utaziacha bado ni watani wa jadi. Lakini kama mambo yenyewe yataendelea kubeba upande mmoja, kubeba upande wa pili, wakisusa, wamesusa kwa sababu gani? Oh, tunawasikiliza. Mazungumzo alozungumza hayana hata mashiko. Haingii kulia wala kushoto. Mechi mtu anasema hatuchezi, tuna mechi nyingi za sijui tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa, sijui nini nani, tunabadilisha uwanja. Au kupangwa mechi kwenda kucheza Alassane Mwinyi. Kumbukumbu Alassane Mwinyi. Baada ya siku mbili unaambiwa mechi. Sababu ilikuwa ni
Sasa Simba waliwaomba KMC.
hatuwezi kuwa na manani. Hatuwezi kufanikiwa kwa staili hizo kama ni staili za kuombana. Kwa sababu ndio maana nakwambia sheria zikifuatwa, kwa sababu sio Simba tu. Hata Ndanda kuna wakati walikuja kucheza.
Yanga walishaiomba Ndanda.
Ndio sijakata, ndio narudi pale pale. Hata Ndanda walishakuja kuombwa hapa na Yanga akafungwa. Alifungwa hapo uwanja wa nani? Benjamin Mkapa. Alifungwa hapo na Ndanda. Lakini ndio haya mambo tunasema usimamizi wa sheria. Sasa tunazichukulia hivi vilabu kama ndio watoto wetu tumewazaa. Yani mtoto, hata mtoto uliyemzaa mwenyewe kuna wakati anafinywa na kuna wakati unamzabua vibao ili akili ikae sawa. Lakini tuendelea kuvibeba hivi hivi. Atapigwa shabiki uwanjani kama vile wa Zanzibar yule ametandikwa vibao mbele ya mke wake na watoto wake. Tunachukulia hapo. Ukija kwenye mitandao ya kijamii kuizungumza ukweli unatukaniwa mpaka bibi zako waliofariki miaka hiyo nenda rudi. Alafu mashabiki wanachukulia tu poa. Mimi nawaambia acheni ushamba. Mashabiki waliokuwa wengi sasa hivi ni washamba. Kwanza hawajui utani wa jadi Simba na Yanga zilikotokea.
Sawa, sawa.
Mwisho wa siku wanataka kuleta vita, ugomvi, wakati sio manake. Hivi vilabu ukipata historia yake vilihusika hata katika mapambano ya Tanzania yaliyokuwa Tanzania. Wazee hao walikuwa wanakaa uhuru wa Tanganyika.
Uhuru wa Tanganyika.
Lakini sasa hivi watu wanachukulia mpira ni vita, lakini wasimamizi wa sheria za mpira kama wataendelea kuwabeba kama mbeleko hivi mgongoni, na mtu anafanya makosa, mimi eti anaenda kufungiwa miezi mitatu, piga maisha akakae nyumbani huko. Maana Kitumbo alifungiwa maisha kutojihusisha na soka.
Mwamba amerudi. He is back.
Sawa.
Tumbo.
Ebana tukatoe pesa kwa sababu muda nao umekwenda kweli kweli, dakika ni ya 31. Msikilizaji, nataka nikukumbushe kwa mara ya mwisho namna gani ambavyo unaweza ukacheza ili mradi tu kuwa miongoni mwa wale washindi. Bado gani ama nini hasa ambacho unakiona kwa hichi ambacho wamekifanya wazee wa klabu ya Simba? Ni wako sahihi ama ndo hivyo wanataka kunanili?
Trend
Kutrendi? Hapana. Kwanza mimi naheshimu sana wazee wa timu zote mbili.
wazee.
Kile ambacho wamekiongea wazee wa klabu ya Yanga walikuwa wanapambania maslahi ya klabu yao, lakini hata wazee wa klabu ya Simba wamepambania maslahi ya klabu yao. Lakini mimi nachokiona, hii ni vita ya Simba na Yanga ambayo ambaye mbuzi wa kafara ni bodi ya ligi.
Ndio.
Nataka ni trace back mwaka 2021 pale ambapo mabadiliko ya ratiba yalitokea. Bodi ya ligi walibadilisha ratiba kutoka mechi saa 11 mpaka saa 1. Yanga walipeleka timu saa 11 kwa sababu bodi ya ligi walifanya makosa kubadilisha ratiba ya mechi ndani ya muda ambao sio sahihi. Na bodi ya ligi walishindwa kuwachukulia hatua yoyote Yanga.
Yanga walifanya tathmini wakagundua wao ndo walikuwa wamekosea.
Sasa wakagundua wao ndo walifanya mistake.
Kabisa.
Na Yanga walionyesha ukubwa wao, kwa sababu Yanga wangekuwa ni timu, wangekuwa wanyonge, wangekubali bwana, mmetubadilishia muda tunaenda hivyo hivyo. Lakini kwa kuwa walionyesha ule ukubwa wao, wakaenda kwenye muda wa awali. Na ubabe, nani mkubwa kati yetu? Wewe uliwaambia bodi ya ligi kwamba hautoshiriki mchezo, na kweli bodi ya ligi wakaja na statement kwamba mechi imeahirishwa. Sasa kwa kuwa wewe bodi ya ligi ilikupa favor na bodi ya ligi ilifuata matakwa yako, sasa na sisi hatutaki kucheza kwenye ratiba ambayo wamepanga bodi ya ligi, kwa sababu ule mchezo wa kwanza Simba walianza wao kusema kwamba hawatoshiriki mchezo na bodi ya ligi ikawafuata.
Ndio.
Manake ikionekana sasa tena bodi ya ligi wamepanga ratiba na Yanga wakafuata, ni wazi kabisa kwamba Simba itaonekana ndo ana ushawishi na yeye ndo ambaye anaongoza huu mpira. Kwa hiyo kilichopo hapo ni kwamba Yanga sasa na wao wanaonyesha ule ubabe kwamba na sisi sio wa kupelekeshwa, na ndio kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo ubabe au ukubwa na vita ya hawa wawili ndo ambayo inatupeleka kote huku, kwamba kila mtu sasa anataka kuonekana kwamba yeye ndiye mkubwa wa mpira kwenye nchi hii.
Kwa hiyo Nasho, nataka kusema hichi ambacho wanakifanya wazee wa Simba pia wako sahihi, lakini pia walichokifanya Yanga wao wako sahihi, lakini naona kama unataka kusema Yanga wanapaswa kukubali.
No, sio kwamba Yanga wanatakiwa kukubali. Yanga hawakubali, wana sababu za msingi, kwa sababu hawana imani na waendeshaji wa mpira ambao ni bodi ya ligi na TFF. Na walitaka kabisa kwamba ule uongozi wa bodi ya ligi ujiuzulu. Hawana imani na uongozi kwa sababu uongozi wa bodi ya ligi ulikubali matakwa ya Simba ya kwamba hawatoshiriki mchezo. Sasa kama Simba hawajataka kushiriki mchezo, Yanga wanaamini kwamba bodi ya ligi walitakiwa kukaza kwenye msimamo wao na kufuata ratiba. Lakini kutokana na kwamba Simba amesema hatoshiriki mchezo, bodi ya ligi badala ifuate taratibu na misingi yake ya kuweka mechi iwe pale pale, lakini bodi ya ligi ikafuata kile ambacho Simba wamekitaka cha kuto kushiriki mchezo, na wao bodi ya ligi wakaja wakaahirisha mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wao hawana imani na bodi ya ligi kwa sababu iliahirisha mchezo kutokana na pressure kutoka kwa Simba. Hivyo wanataka bodi ya ligi, viongozi wa bodi ya ligi wajiuzulu kwa sababu wanaamini kwamba hawana uwezo. Kwa hiyo madai ya Yanga kutokana na ukubwa wao na nature ya mpira wetu na siasa zilizoko kwenye soka letu, Yanga wanachokifanya ni kitu ambacho kiko sahihi, kwa sababu na wao ni klabu kubwa, klabu ambayo wanatakiwa kuonyesha ule ukubwa wao. Kwa mfano, jana ukisikia kuna mzee mmoja aliongea akasema wako tayari kupewa adhabu yoyote ile wao kama Yanga.
Ndio.
Lakini wakati anaongea kwamba wako tayari kupewa adhabu yoyote, akasema kwanza hakuna mtu wa kutukata point. Pale pale akajisahihisha.
Ndio.
Kwanza hakuna mtu wa kutukata point. Kwa hiyo utagundua kwamba Simba yani Yanga wanaonyesha kwamba na wao ni wakubwa, kama ambavyo bodi ya ligi walifuata matakwa ya Simba ya kuto kushiriki mchezo wakaahirisha mechi, na Yanga nao wanataka kuonyesha kwamba na wao ni wakubwa na wao wana nguvu ya maamuzi kwenye mpira wetu. Kwa hiyo mwisho wa siku ambaye sasa anakuja kupata shida, ambaye anakuja kupata tabu ni mtu ambaye yuko katikati yao. Aliyeko katikati yao ni bodi ya ligi, na ndio maana nikasema kwamba hii ni vita ya Simba na Yanga ambayo inakuja kumpa tabu bodi ya ligi. Bodi ya ligi anakuwa kama mbuzi wa kafara kwenye hili.
Bodi ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara inakuwa kama mbuzi wa kafara katika hili kutokana na kile ambacho kinatia neno kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Kama napata nafasi ya kuwashauri wazee wa Simba, ningewashauri wao wasizungumze chochote, yani wakae kimya kabisa, kwa sababu hili Simba wao haliwahusu kabisa.
Linawahusu.
Hasi wangeacha mpaka tarehe 15 ifike.
Linalowahusu, ngoja, linalowahusu kwenye hili ni Yanga na bodi ya ligi. Bodi ya ligi wameshapanga tayari ratiba kwamba hii mechi nende inachezwa muda huu. Simba wao hawana shida, wao ni kufanya mazoezi. Yani sasa hivi Simba watulie kama hamna ambacho kinaendelea, wawache Yanga, si ndio wamesema wacheze. Wao Simba watulie, wafanye zao mazoezi, siku ikifika waende kiwanjani Wakasakate kabumbu. Kama mtu hayupo, bodi ya ligi ndio wamepanga mchezo, wao wanajua. Lakini haya sioni kama yana sababu sana, labda kama wanafanya kwa sababu ya utani, inawezekana wakawa wako sahihi katika hilo. Lakini mimi kama napata nafasi ya kuwashauri, ningewaambia wazee wangu, nyie tulieni tu, nyie hamna shida, bodi ya ligi wameshaupanga huu mchezo na nyie mko tayari kucheza huu mchezo, tulieni.
Wazee wanautaka.
Tarehe 15 ikifika, Yanga wajatokea, bodi ya ligi si watajua wanafanya kitu gani, kwa kuwa wao ndio ambao wamepanga huu mchezo. Kwa hiyo sioni sababu ya Simba kujichosha katika hiyo.
Yaani wazee ukiwasikiliza Nasho na Isa, wazee ukiwasikiliza hapo unajua, yaani wazee wanataka sana.
Mimi kwanza
Yaani wanachotaka wanasema, yani wanaamini kwamba Yanga ni mbovu. Kwa hiyo wao wameiva kwa sababu wamefika fainali ya kombe la shirikisho.
kwamba sasa hivi wao wameiva.
Kwa hiyo wanautaka. Halima Mkacha bwana leo kausema sana mwanya wangu.
Asemaje Mkacha?
Eti mwanya kauchochoa kuingia studio za Bongo FM, Halima Mkacha.
Anapajua kweli studio.
Sijui mwenyewe. Kwa hiyo Halima Mkacha anakosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mimi namwambia asante Halima.
Halima unakosea sana.
Sasa niseme kitu kimoja kwamba Isa, kwamba wazee wao watakuwa tu watu kama mimi nilivyosema, wazee tunawaheshimu sana, na ukifuatilia historia hivi vilabu, wazee hawa ni wasisi, wana mchango mkubwa sana, na wazee hawa ni watani kweli wa jadi, sio sisi vijana.
Wana mchango mkubwa.
Ndio.
Vijana waliokuwa wengi.
Sisi vijana ubaya ubaya.
Ubaya ubaya. Tunajizima data, tunajiona chuki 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 chuki, yani kana kwamba Simba na Yanga wewe babako mzazi mamako mzazi. Umeona? Lakini wazee wanaotaka, mimi nasema wazee labda kwa sababu wanajua Azizi hayupo. Ndio maana
Hajatolewa kwenye
wazee
Kwani ametolewa kwenye usajili?
Wameona ki hayupo.
hajatolewa kwenye usajili yule.
Sija kaja hiyo.
lakini kwa sababu ameshasajiliwa na klabu, haiwezi kusema tu.
Hiyo sasa hiyo itakuwa jamaa. Yaani Yanga nao watakuwa ni watu wa ajabu sana.
Hii itakuwa ni makosa. Hajatolewa kwenye usajili lakini
Wao kwani kwa ajabu wanaogopa?
Kwenye usajili si upo. Kwenye usajili si upo.
Kwenye usajili yupo ndio, lakini
Yupo, haujatamatika mkataba wake.
Unamleta tu Azizi.
yani itakuwa ni
hapana, hapana.
We.
wanasema kuna yale matukio wanasema kali ya mwaka.
Ndio inge hiyo
Sasa Nasho
Hiyo itakuwa yani kwamba
Tarehe 15 hii
wale waogopi.
michuano inaanza lini ya FIFA Club World Cup?
unafika unakuta breach.
Tarehe 18.
Sasa Nasho
Yani atoke huko.
Kwani Onana alifanyaje?
sikiliza sasa.
Onana na Maniu.
Nasho wale wenzako waone hasara kuweka ngumu sasa hivi, afu ngoma ikasogezwa mbele. Baada ya kusogezwa mbele, wale si wanaishia kwenye group stage, afu akawaambia sasa sikilizeni, si mmeishia group stage, tugeni aje kupasha.
Sawa. Hatuwezi kuja kufanikiwa kwenye mpira wetu kwa staili hiyo.
hapana, haiwezi kufanyika hivyo, lakini nadhani wazee wameshachungulia, wameona
Wamekuwa wepesi.
wameona hapa kia yupo. Ila mimi nasema hilo sikudanganyi. Hawa jamaa hizi timu mbili. Mama akasema kuna wengine maduka tumewaachia. Aliyetoka
Hayo mambo mengine hayo.
Mimi bwana nilikuwa nataka kidogo Isa kuhusiana na wazee.
mama yule kasema kuna duka, kwani hujasikia vizuri alisema wengine maduka.
Yule maza ametema cheche.
Amesema.
Akasema kuna maduka wengine tumewaachia. Lakini mimi nasisitiza tu kwamba wazee watakuwa wamechungulia, wameona ki huyu. Huyu ndo anataka kutuharibia mpunga huyu.
Hana yule ikifikaga mechi hiyo ananuna. Hata kama yupo kwenye fomu, ila mechi hiyo tu ye.
Ila kama ingekuwa ni ya kwa wasimpe tena ugeni rasmi Kibu.
Mimi Isa kuhusiana na wazee wa klabu ya Simba, kuanzia
Ndio.
Na wazee wetu.
mashabiki wa klabu ya Simba, uongozi wao na hata wazee, hii mechi inawahusu kwa 100% kwa sababu hii ni mechi ya Simba na Yanga, na haya mambo yanayoendelea mtandaoni lazima tu kwa namna moja ama nyingine lazima yawavuruge Simba.
Ndio.
Yaani Simba hawezi kukwepa kuvurugwa na hayo maneno ya klabu ya Yanga. Na Simba kukaa kimya ni ngumu kwa sababu maneno yote ambayo Yanga wanayatoa moja kwa moja yanahusu kwenye mchezo ambao unawahusu wao wawili.
Ndio.
Ingekuwa ni kati ya Yanga na Singida, Simba kweli wanastahili kukaa kimya. Lakini kwa sasa hivi lazima tu watajikuta wanaongea kwa sababu hii mechi na wao inawahusu. Kwa mfano kama wazee leo hii wa klabu ya Simba walichokuwa wanaongea, wanataka Yanga wapeleke timu, Yanga wapeleke timu mechi ikachezwe, kwa sababu hii mechi ndo ambayo inakwenda kuamua ubingwa kati yao wao wawili. Na Simba na tunajua Simba ya kuna mechi mbili mbili kila timu.
Bado lakini bado kuna mechi mbili mbili kila timu. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Yaani no,
Wewe unamezidiwa mechi mbili za Simba zilizobaki.
sawa mpira wa miguu si yani no.
Na we Ken Gold, Ken na Kagera.
Mpira wa miguu hauko hivyo nani wewe Nira.
Nira
Mpira wa sawa.
Tunafahamu mpira wetu tatizo Darema.
Sawa, mpira wa miguu uko, lakini hutakiwi kusema kwamba yani moja kwa moja zile mechi anakwenda kushinda, hapana.
kwamba lakini unajua ile ni mechi muhimu ambayo itakwenda kuonyesha direction nani anakwenda kuwa bingwa.
Ndio.
Alama 72 kwa alama 73. Yanga akifungwa Simba atakuwa na 75, atabakiwa na 73 Yanga.
Kwa hiyo maana yake Simba atapambana tu katika hizo mechi zake mbili apate ushindi awe bingwa. Yanga akitoka sare
90% ya
2 dakika 55 na mimi na mchezo huu.
ameitoa kauli ambayo inaashiria dhahiri shahiri kwamba hata yeye mwenyewe hana imani kwamba mchezo huu utakuwepo. Kama umemsikiliza vizuri Karim Boimanda anakwambia wao wanaendelea vizuri, wanaendelea na maandalizi yao vizuri. Lakini kama utakumbuka vizuri ulimuuliza swali, mchezo huu unaenda kuchezwa kwenye uwanja gani? Bodi ya ligi haiwezi kumpangia Yanga kwamba anaenda kucheza kwenye uwanja gani. Tunafahamu kwamba timu zetu zina haki ya kuchagua uwanja wanaoenda kuutumia kwenye mchezo husika, lakini wao kwenye ratiba yao wanakwambia kwamba wameuchagua uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kutumia kwenye mchezo huu, lakini still bado anashindwa kukuhakikishia kwamba Young Africans wameshaanza maandalizi kwa ajili ya kwenda kukabili mchezo huu. Kazi ya bodi ya ligi ni kupanga ratiba kuhusiana na mchezo husika kwenda kwa virabu, lakini kazi ya virabu ni kuanza kuandaa mchezo husika, kwa sababu yeye Yanga ndo mwenyeji anapaswa kuandaa. Lakini Karim Boimanda amegoma kukuthibitishia kwamba kuna asilimia ngapi ambazo zimefikia kabisa kuweza kwenda kuandaa mchezo huu. Ndipo ambapo ukakasi unaanza kupatikana na zinaanza kuwa na sintofahamu nyingi sana. Hata wao bodi ya ligi unaona kabisa hata majibu yao pia yanashindwa kujitosheleza kama huu mchezo umefikia kwenye maandalizi kwa kiasi fulani, kwa sababu tunafahamu huu ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao unateka hisia za mashabiki wa East Africa kwa ujumla. Kila sehemu ya Afrika wanakuwa wanafahamu kwamba Tanzania kuna mchezo wa dabi unazikutanisha timu mbili ambazo zina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo kama wao bodi ya ligi wanashindwa kuwa na majibu ambayo wamejitosheleza mbele ya wanahabari, basi inaonyesha dhahiri shahiri hata wao wenyewe hawana imani kama mchezo huu unaweza ukawepo siku hiyo ya tarehe 15.
Nation, wewe unasema nini katika hilo?
Mimi sijataka kufikiria sana juu ya kauli ya Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi. Kwa alichokisema, manake mechi ipo. Yaani wao wanaendelea na maandalizi na amesema hawezi kututajia ni asilimia ngapi za maandalizi wamefikia. Na ulivyomuuliza kuhusiana na venue, ametaja uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Sote tunajua michezo ya ligi huwa inapigwa kati ya Simba na Yanga. Dabi huwa inapigwa katika uwanja gani? Si Benjamin Mkapa?
Ndio.
Ukiona Simba na Yanga wamekutana sehemu nyingine, basi hayo ni mashindano mengine.
Lakini wanaweza kaamua Yanga pia
Ni kweli huwa wanaweza wakaamua, lakini kwa utaratibu, yani kuna zile sheria, kanuni na utaratibu. Utaratibu ulivyo, dabi hasa kwenye mechi ya ligi huwa inapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
kubadilisha uwanja.
Ndio.
Ukiona Simba na Yanga wamekutana katika uwanja mwingine, basi inaweza ikawa ni ngao ya jamii au michuano ya FA, si ndio hivyo?
FA.
Lakini once ni mechi, yani kama inakuja mechi ya ligi unawakuta katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo
Uwanja umekamilika.
sasa hilo sina taarifa za uwanja kukamilika, lakini ukimsikiliza afisa habari wa bodi ya ligi anakuambia kabisa uwanja ni katika ni Benjamin Mkapa Lupaso, na maandalizi yanaendelea kama kawaida.
AKA Lupaso.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini wao bodi ya ligi wanatambua game ipo, na hata pale ukisikia anakuambia tusubiri, sawa, siku ya mechi tupate ladha ya soka la ligi kuu Tanzania bara.
Mwamuzi bado eh? Mapema.
Mwamuzi wa dabi anatangazaje mapema namna hiyo?
Mwamuzi mapema.
Wanaogopa.
Umeona ile barua uchwara ya nani?
Hapo mwamuzi ni ule ule Ahmed Arajiga.
Ile barua feki.
Akayoko.
We.